Ulishawahi kuiona video hii?
You can hate me now, I won't stop, but I won't stop now. Can't stop. 'Cause I can't stop now.
Sasa basi, hii ni version ya pili au niseme ni toleo la pili la hii video. Video hii inayokwenda kwa jina la Hate Me Now ni ya kwake Nas akiwa amemshirikisha P Diddy, wakati huo akiwa anajulikana kama Puff Daddy. Hii video imetoka mwaka 1999 ikiwa imedirectiwa na Hype Williams. Sasa story kubwa iliyopo nyuma ya hii video ni kwamba Nas na P Diddy walishoot scene ya kuonekana wametundikwa msalabani, yani kama Yesu. Ila baada ya kumaliza kushoot na video kueditiwa na kuwa tayari kwa ajili ya kuonekana kwenye vituo mbalimbali vya TV, Diddy ghafla alibadilisha mawazo na kumpigia simu Nas akimtaka asiiachie kwanza hiyo video, tena kama vipi washuti upya, kwani hajaipenda kabisa hiyo video, especially kwenye zile scene za yeye kuonekana msalabani, huku sababu kubwa akisema video ile inakinzana na imani yake. Kumbuka wakati huo Diddy alikuwa ni muumini wa kanisa la Katoliki. Nas akajaribu kumueleza Diddy kuwa wametumia gharama kubwa sana kushuti hiyo video, na pia management ya Nas tayari walikuwa wameshapanga ratiba kuiachia hiyo video, so ingekuwa ngumu kurudia kushuti ile video. Basi Diddy akamwambia Nas kabla ya kuachia hiyo video watoe vile vipande vya Diddy akiwa msalabani. Nas akamwambia ataongea na meneja wake kuhusu hilo, ila meneja alivyoambiwa akasema tayari video alikuwa ameshaipeleka MTV kwa ajili ya kuwa premiered. Akamwambia Nas apotezee tu ombi la Diddy. Diddy baada ya kuiona hiyo video hewani, unaambiwa alichukia sana, akaenda na mabodyguard wake mpaka kwenye ofisi ya meneja wa Nas. Alivyoingia akamshambulia meneja na kumpiga na chupa ya champagne kichwani. Baada ya kuondoka kurudi ofisini kwake, Diddy akampigia Nas na kumuomba aongee na meneja wake asiende mahakamani, maanake ni kwamba alitambua amefanya kosa. Lakini hata hivyo haikusaidia kitu, kwani meneja alienda mahakamani akamshtaki Diddy. Baada ya kusuluhishwa, Diddy akatakiwa amlipe meneja wa Nas dola 500,000, na kuhusu ile video ikabidi irudiwe kueditiwa kwa maana ya kutolewa vile vipande vyote vinavyomuonyesha Diddy akiwa msalabani. Hii ndio sababu video ile ukiitazama haina vipande vya Diddy akiwa msalabani, tofauti na version ya kwanza. Sasa maswali ya kujiuliza ni je, ni kweli Diddy alitaka vile vipande vitolewe kwa sababu ya imani yake ya Kikatoliki au alikuwa na sababu zingine? Ukizingatia na kesi zake zinazomkabili hivi sasa, pengine nafsi yake ilimsuta akaona matendo yake hayafai hata kidogo, ndio maana hakutaka kuonekana au hakutaka kufananishwa na Yesu pale msalabani. Wewe unaonaje? Naomba unipe comment yako.